Kwa sasa hivi maeneo yale yatasimamia kwa mujibu wa sheria, tutayalinda kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo agizo la kwanza ni kuhakikisha manispaa zote zinasimamia maeneo matano waliohama, yaliyokatazwa, wafanya biashara hao hawarudi tena, na kama wamerudi tupite kuwatangazia tena waondoke waende kwenye maeneo. Kuna mtu ana maeneo matatu, ndio ile kukosa, unaweza kukosa yote. Amechukua eneo Machinga Complex, anasikilizia kwamba hii nguvu ya serikali ni ya muda. Kwa anakuja anakaa jioni huku, afu jioni anakaa asubuhi, mchana, jioni anakwenda kujaribu mtaani tena. Hapana, ni ngumu sana kuwabadilisha watu mindset, lakini ndio imebidi hivyo, na polepole lazima waelewe. Kwa hiyo tukasimamie hilo. Maelekezo haya maalum. La pili, taasisi zote za umma sasa zisimamie na kulinda maeneo yao wenyewe. Haiwezekani IFM hapa tuwasaidie alafu watu warudi. Uongozi wa IFM upo, CB upo, maktaba wapo pale TBL pale Ilala, asubuhi nilikuwa nao hapa. Walinde maeneo yao kisheria. Kwa kila mtu na watendaji mlioko hapa, mkishatoka hapa kesho waandikieni barua kila taasisi unaoona kwamba wafanyabiashara walikuwepo pale, wape kwamba tunataka maeneo haya myatunze wenyewe na kuyalinda. Na mtu binafsi unayekubali mbele njia inapita watu, kwa mfano huku mjini unapita unajibanza, unapita pita, mtu kaweka viatu mbele ya nyumba, anaweka biashara yake, ndo hayo tuliokataza. Kwa hiyo wewe ndio unaichukua hela kwa yule, kwa hiyo utakuja kufuatwa wewe. Kwa nini unafanya hivi? Utatueleza una mikataba gani na yule, kwa sababu amezuia njia za wapita kwa miguu. Ilifika mahali walemavu hawezi kuingia Kariakoo hata kusukuma na vibasikeli vyao, na ndio maana na wenyewe walikuwa na sehemu yao pale Karume, akasema ulivyotutetea maeneo yote na sisi tunahama tunakwenda hapa. Mkuu wa wilaya kawapa eneo, wanafanya. Tumekubaliana. La tatu, majengo yote ya umma na ya binafsi yaliyochakaa yapigwe rangi, si ndio usafi? Hey, we angalia wenzetu National Housing, kwa kweli majengo yao hapa mjini hapana. Kuna kuta zingine nenda pale railway pale, kuna mama alikuwa anapika kajiunganishia na umeme, kuta zote zimeharibika kila maeneo. Sasa yataendelea kubaki au ni makovu, lazima yapigwe rangi. Maeneo yote yaliyoathirika na nyumba zilizochakaa, pendezesha Dar es Salaam ni pamoja na kupaka rangi nyumba. National Housing wamenielewa. Jambo la nne, maeneo ya fukwe hizi za public yafanyiwe usafi. Leo pale Coco Beach tumewapanga vizuri, ina trend huko Coco Beach. Tumethubutu tu vibanda, maana nilipofika nikaona kesi, kila anayejaribu anakuja na mpango huu, nikasema mimi hapa sijapangisha mtu, ngoja niwatangulize hawa wafanyabiashara wadogo, kaeni. Manispaa sasa wanapata hela pale, na sasa hivi pale nimeshapata mkandarasi amedesign Tunaweka paving nzuri safi, ukifika pale hamna vumbi. Amenitumia leo huyo mzungu huku nyuma huku kwenye kulinda nani, kama rais alivyoelekeza, patawekwa mawe, panawekwa Palms Garden safi kabisa pale Coco Beach patakuwa pa mfano. Unathubutu Kwa hiyo sasa, je, watu wakienda pale tubaki na harufu ile ya ukienda baharini una pua ile kwamba kuna nini hapa, matope yale nini, machafu. Fukwe zile za public ambazo ni za maeneo ya wazi ya serikali tuyafanyie usafi. Kuna vikundi vingi vya jogging havijaratibiwa, wako tayari kufanya usafi, tuviratibu. Watu wengi wanakimbia bichi kule, tufanye usafi hizo bichi zetu tunazoenda pale Aga Khan pale pataboreshwa, itakuwa bomba sana. Yaani ukiunganisha na daraja lile la Tanzanite, kuna surprise tunawaletea kama ya Brazil, magari ya wazi, wasanii kila muda. Weekend pale mnawaona wanapita kwenye ile daraja, wanatumbuiza, wanaenda Coco Beach kule, gari la wazi. Kuna mambo mengi mazuri yanakuja kama ilivyo kule Brazil. Dar es Salaam oye! Sasa haya yatawezekana kama fukwe zinafanyiwa usafi. Tano, kila mkuu wa wilaya ndo atakuwa kiongozi wa kuratibu swala zima la kufanya usafi wa pamoja, na atatenga ratiba ya mzunguko katika wilaya yake. Maana usafi nitakaouzindua hii kampeni tutaifanya kimkoa, lakini kila mtu kwenye eneo lake. Kwa hiyo DC atakuwa mgeni rasmi, leo yuko Ukwamani, leo yuko Wazo, leo yuko Mwenge, leo yuko si wapi katika wilaya yake. Ndo atakuwa mratibu wa kampeni ya usafi. Sita, manispaa zote zikakae zipitie sheria ndogo ndogo za kudhibiti biashara holela na utupaji taka ovyo, wakaziangalie. Ndo yale ya Moshi, kama hazipo tunga. Kwa hiyo nimesema wanaotaka kwenda kujifunza tutatoa nafasi, ila sio kwa pamoja. Samana nikitoka tu hapo tutasikia kesho Ilala, Kinondoni, wote mnataka kwenda kwa pamoja. Pole pole. Pole pole. Lakini sheria kama hazipo zitungwe, mkajifunze kwa wenzenu walitungaje, zinasemaje, ili tuweze kuzisimamia. Saba, manispaa zote ziteue wakandarasi wa kufanya usafi wenye vifaa na uwezo wa watu kufanya usafi. Maana mtu unakuta pale kwangu anakuja watu wanadai kampuni hawajalipa mishahara, ukiwaangalia sura wazee. Nikasema nyie mnafanya kazi ya kufanya usafi kampuni gani? Yaani ni wazee wazee wa mama wazee. Kwa hiyo maana yake nini? Inanipa picha kwamba kampuni hii haina watu wa kufanya usafi. Muda ule wa kuleana leana ule kwamba hii bwana ni rafiki yetu, hii ni nini? Hapana. Tuteue kampuni zenye uwezo wa kufanya usafi katika maeneo yetu. Nane, itakuwa kosa na ni marufuku mtu yoyote kuiba vyuma, kitu chochote kilichowekwa kwa ajili ya kupendezesha mji. Leo itoka airport mpaka hapa, sikulikuwa na minyororo, sikulikuwa na vyuma, wameiba, wameiba.
Mtu anaambiwa hapa ni garden pale, kwa mfano pale benki ya NBC pale, si kuna watu wanapumzika? Nenda, mtu kaingiza pale, anakata dafu lake kwa kwa kwa, anatupa, anauza nini, kaacha pale. Ni garden pa watu kupumzika wote. Mtu kapandiwa maua, anasimama katikati ya maua. Kwa hiyo nimeamua, na kuanzia tarehe 25 mtaona mabadiliko makubwa. Tumeshapata watu na uwezo, vyuma vyote na minyororo yote iliyowekwa kupendezesha tunapiga rangi upya kote. Mpango huu ndani yake kuna mambo ya kupanda miti, kutengeneza garden zitunzwe. Sasa wewe tunakoelekea huko tutaweka na kamera. We nenda kachukue chuma, kang'oe hiyo minyororo, utatusaidia. Kwa hiyo tunataka kufanya hivyo. 9, ni wajibu wa kila mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa kufanya kampeni ya kuhamasisha watu kufanya usafi katika maeneo yao, ambao nitatangaza. 10, ni rasmi sasa, siku maalum ya kufanya usafi wa pamoja ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kila Jumamosi ya mwezi tunafanya usafi wa pamoja. Niwaombe sana wote tukahamasishe wananchi. Usafi unaanza na wewe, kwenye kaya yako, kwenye mtaa wako, kwenye taasisi yako, kwenye jumuiya yako. Jumuiya inaweza kuwa ni msikiti, wakasema leo tunafanya usafi. Ni kanisa, leo tunafanya usafi. Na mimi nikuhakikishie rafiki yangu Shehe wa mkoa, wewe na mimi tunajuana, tumefanya mengi tena bila hela, mzigo haujatoka. Kwa sababu Shehe Musa yeye ndo striker namba 9 wa timu yetu ya kamati ya amani, na pacha wake inside 10 ni Amos Makalla, mkuu wa mkoa, na baadhi ya mechi hajacheza nisipoonekana mimi. Kwa hiyo ni pacha wangu. Na kuna mambo kamati hii ya amani ya viongozi wa dini wamefanya mambo bila gharama yote, na kubwa ni chanjo. Wamehamasisha chanjo na serikali bila gharama yoyote, na mkoa wa Dar es Salaam umeongoza kwa kuchanja watu katika mkoa huu. Na hata hili mabalozi na wateua hamna kitu chochote, turudi kule kule kama tulivyofanya kwenye chanjo.
Kwa jina anaitwa Masudi Isa au Masudi Chauka, ni msemaji wa wafanyabiashara ndogo ndogo ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Awali ya yote, kwanza jambo la kwanza tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa zoezi lake la uzinduaji wa usafi ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam hali ilikuwepo sio mzuri. Jambo la kwanza, hata sisi wamachinga ufanyaji wa biashara zetu tulikuwa tumefanya kiholela zaidi. Kwa maana hiyo hata mandhari ya jiji, kama ni viongozi, kama ni machinga, kweli lazima tukubaliane na serikali. Kuna baadhi ya mazingira ilikuwa sio rafiki kwetu kufanya biashara zetu. Baada ya mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais kutoa majukumu ya kuwapanga wamachinga, kuna baadhi ambayo tukaondoa wamachinga na kwenda kuwapanga maeneo ambayo serikali tuliyapendekeza kwenda kuwapanga. Yale maeneo tulivyowaondoa yamebaki na uchafu. Kweli bila kufanya uchafu jiji bado linaonekana liko safi, na sisi tunamuunga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kufanya usafi ndani ya mitaa yetu tunaofanyia biashara. Na hata pale nilipokuwepo leo kwenye speech nilisema hivi, tutaenda kuhamasisha wamachinga wenzetu ndani ya tarehe 4 tarehe 3, na sisi Tuzindue rasmi ufanyaji wa biashara usafi ndani ya mitaa yetu ya Kariakoo. Kikubwa tunachohisi ufanyaji wa kuondoa machinga tumeondoa vizuri. Wamachinga wengi wameitikia kwa kuondoka kwenye yale maeneo hatarishi. Kikubwa tunachokiomba serikali kwa wakati huu, yale maeneo ambayo tumachinga tumeshamuondoa, yale maeneo yanatakiwa yalindwe, kwa sababu anapoachiwa wazi panatokea machinga mgeni anakuja kupanga yale maeneo. Anapopanga machinga mgeni, wakati ule wa zamani ameshahama, siku ya pili akimwona mtu amepanga, yeye anatoa zile mali zake kule alikopangiwa, anarudi kwenye yale maeneo hatarishi, aendelee kufanya biashara zake. Sasa sisi kama viongozi wa machinga tunaomba viongozi wa serikali, tunaomba watendaji, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wakae na viongozi wetu, kwa sababu kila wilaya tuna viongozi wetu wa machinga na kuna dawati ambalo lilitengenezwa kwa niaba ya kuwapanga wa machinga. Lile dawati ndio litumie mfumo wa kuhamasisha wamachinga pale kwenye maeneo yao waweze kufanya usafi kwenye maeneo yao. Kama ilikuwa ni maeneo hayako vizuri, wajitahidi kuhamasisha wamachinga wenzao wao wanafanya usafi kwenye maeneo yao ya kibiashara. Na kikubwa zaidi tunaomba wanasiasa, kwa sababu haya mazoezi leo hii tunapofika kwenye umaliziaji, maana mimi naamini kama mwanasiasa ingekuwa ni mtu anataka kumtetea machinga, ilibidi aanze kuongea kabla machinga hajapangwa. Lakini leo hii tunaingia kwenye umaliziaji wa wapangaji wa machinga, wananyanyuka wanasiasa wanaongea, wananyanyuka wanasiasa wanaongea hivi. Hiki chote ni kutugombanisha baadhi ya machinga na viongozi wa serikali. Sasa mimi nawaomba sana, tuko chini ya miguu yao, kwa sababu sisi tunacheza na maisha ya watu, sio siasa. Maisha ya watu. Machinga anategemea anapopata 200 anaenda kulisha familia zake, sio siasa ya kuomba kula ili kesho upigiwe. Haya ni maisha dipu ya mtu maskini kama sisi. Sasa tunaomba hawa wanasiasa wasituingilie kwenye hii mifumo, kwa sababu wanapotuingilia kwenye hii mifumo, hata wale ndugu zetu tuliowaelimisha wahame kwenye ile maeneo hatarishi, leo wamehama kwa hiari. Wanaposimama wanasiasa, wale watu wanarudisha tena kwenye yale maeneo ambao wamachinga watakiwi. Kwa maana naomba sana serikali, naomba sana wanasiasa, ili zoezi watuache, ili tulisimamie wenyewe kama tulivyoweza kulisimamia, kwa sababu naamini masoko mengi tumepewa na serikali na baadhi ya wamachinga wengi wameshakaa kwenye zoni zao, ila tuko na utaratibu mdogo mdogo. Kuna maeneo ambayo tuliomba stendi magari yafike kwenye maeneo hayo, ndio maana paka nimwambia mkuu wa mkoa yale maeneo tuliyoyaomba zifike usafiri, basi tunaomba usafiri uendelee ufike maeneo hayo ili huduma zingine ziweze kuendelea. Kwa kusema haya, nawashukuru sana na nimshukuru sana mkuu wa mkoa, maana naamini toka jiji hili limekuja hatujawahi kupata mkuu wa mkoa mwenye ushirikishwaji mzuri kama Amos Makalla. Sisi kila nafasi anayotumia Amos Makalla tunashirikiana naye kwa kila nafasi anayoifanya yeye. Kila jambo linalomhusu machinga hawezi kurupuka, lazima tuite viongozi wa machinga tukae tujadiliane, je, tunaenda wapi, tunafanya nini? Ndio kikubwa tunachofurahi ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na hawa viongozi.